Mlangoni hii leo yupo Peter Manyika ambaye ameendelea kuaminiwa. Mabadiliko wachezaji wawili tu kutoka kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Simba. KMC mlinda mlango mwandamizi hatokuwepo Juma Kaseja, Daniel Richard akichukua nafasi hiyo. Waamuzi wa mchezo huu wa leo Selemani Monga akitoka Arusha atasaidiwa na Pasco Joseph wa Manyara na Sikudhani Mkurungwa, yeye anatokea hapo Njombe kucheza kunako ligi. Naam, karibu katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ngoma imeshaanza hiyo, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Dodoma Jiji dhidi ya KMC, ikinolewa na John Simkoko. Charles Ilanfya inaambiwa kwamba imefanyika madhambi, mpira utapigwa kuelekezwa lango la Dodoma Jiji lile swadakta kabisa. Haya, Ali Ramadhani Oviedo anaingiza mpira moja ndani huku kwenda juu, anaondolewa, bado kizaazaa anapoteza ile nafasi. Jamal Sudi Mtegeta ingiza mpira moja ndani huku na gongwa kichwa na Bilal anakamata mlinda mlango. Tena na Dodoma na KMC wekwa ndani kwa nakataliwa. Mwamuzi anasema kona, akitaka mkwaju wa penalty wazawadiwe. Aliweka lakini ikambabatiza Mbwana Bakasi. Dickson Isaac Ambundo anaangalia afanyeje, anaingiza mpira mmoja ndani kuna kuwa mkubwa kwa anaondoa Israel Patrick Mwenda, bado hajaondoka. Jamaa unagonga mtambaa panya, bado mauzauza yapo kwenye lango lile la KMC, unaondolewa sasa. Alijikunja na kukunjuka lile fataki likaenda likala nginja likaondoka. Mashabiki wa Dodoma wakawa wanasema ngome imegongea ndani, lakini hapana, mwamuzi alikuwa sawa. Wekwa katikati ya mduara. Haya, anapenyezewa Hamisi Mcha, inakula tena nginja. Karie! Seif Abdullah Rashid Karie anawatanguliza matajiri wa zabibu Dodoma Jiji FC katika mchezo wa hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports, ni kombe la shirikisho hili. Abdullah Rashid Seif Karie ulianza mpira mmoja kama masiara akauweka yeye mwenyewe, ukamkuta Hamisi Mcha Hamisi akaachia kombola likaenda likala nginja tena juu, ukarudi mpira ambao unasengea sengea unaelea elea hauna mwenyewe mwana kwetu, akafanya kupasia tu. Angalia pasi ya viwango hiyo, pasi msuso, akajikunjua mtu mzima, ikala posti ya juu, ikarudi ukamkuta Abdallah Rashid Seif Karie akikuacha pale. Wallahi iftari yako inaweza ikawa ni bora sana kama akikuacha pale. Pia Israel Patrick Mwenda kianacho bwana, cheza mle na mlango bado weka, anapoteza nafasi ya maana kweli kweli. Mateo Anton iliachiwa hiyo na Ali Ramadhani Oviedo, mlinda mlango akaucheza mpira ukamwangukia Mateo Anton. Alichokwenda kukifanya ni Israel Patrick Mwenda. Madhambi yanatendeka. Abubakar Mfaume Ngalema anaambiwa umefanya madhambi. Faida ni kwa upande wa KMC. Kabla mpira hujafika hapa ndiko ambako madhambi yalifanyika. Sheria anapewa hiyo nafasi. Ali Ramadhani Oviedo ingiza mpira moja ndani kule, unacheza uzuri kuondoa marosoroso yale. Anisha ndevu kwa Jamal Sudi Mtegeta. Haya, anaweka mipango, anaingiza mpira moja ndani huku, weka gambani, poteza ile Dickson Isaac Ambundo. Kataa kule Kibacha, lakini bado wana Chazi Lamfia. Jaribu mwenye Chazi Lamfia na kwenda nje. Jamal Sudi Mtegeta. Wawa anaingiza mpira moja ndani huku, Dickson Isaac Ambundo bado anaondoa. Hilal Hassan weka ndani kuna gula kila kushoto, gongwa kichwa kuna kwenda nje. Goal kick. Haya, anainua mpira moja juu huku kabisa kwenda kwa Karie, kwenda nje. Leo ameamka nao hawa. Ingizwa mpira mmoja na George Amani Wawa, akafanya mahesabu ya haraka haraka na mlinda kiza kona moja kubwa kubwa huku ndani, kubwa kubwa lile, kwa ndani kule nje. Endorvis Nchikupe huyo bado anatembea vijana Wa Dodoma Jiji. Dickson Isaac Ambundo anaingia sasa ndani huku kuendelea kwa shinikiza. Haya, Ambundo anaweka ndani ya Ambundo! Dickson Isaac Ambundo anapiga 1-2 ya maana, anakwenda anashusha lile bukta kwa analeta utozi ule. Ah, mambo ya kizamani yale. Wale wauni wa kizamani watembea unadundika namna hii. Ah, msela. Alafu wakati unaweka dari kinalamba mchanga. Asikwambie mtu, hatari hiyo. Angalia namna ambavyo alianza yeye mwenyewe. Akacheza 1-2 na Steven Sylvester Mganga akamrejeshea tena mali. Wakati mlinda mlango anatoka hesabu hazijakaa sawa, yeye akaenda kupasia nyavu ile ya pembeni kuandika bao la pili kwa upande wa Dodoma Jiji. Mambo yanaendelea kung'ara, mambo yanakuwa ni bulbul, mambo swadakta. Iftari inaweza ikawa ni nzuri sana kwa Dodoma Jiji hii leo. Dickson Isaac Ambundo, jazi yake nambari 7 juu ya mgongo, anawafanya vijana wa Dodoma Jiji waendelee kuwa imara. Alishusha ile suruali, ile bukta ile nusu suruali. Zinatawala. Henrik Vitalis Nkosi anaupiga kofi ule kumtafuta Abubakari Mfaume Ngalema Swadakta. Ingiza moja ndani kule. Ariema anakosea. Cheza mlinda mlango. Kwa tena. Kario ulimpita Dickson Isaac Ambundo. Akaenda akataka kupiga kichwa, akataka kupiga kwa kifua, akachanganyikiwa yeye mwenyewe. Dakika 45 za kwanza zinamalizika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Faida inakuwa kwa upande wa wenyeji Dodoma Jiji FC, matajiri wa zabibu. Naam, karibu sasa katika kipindi cha pili. Mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports, hatua ya 16 bora, uwanja ni Jamhuri hapa Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali yake pia zote zipo hapa hapa. Idi Kapalata anaingiza moja ndani kwenda gongwa kichwa, Chikupe na kwenda nje. Anaitambaliza Oviedo. Kenny Ali Mwambungu, Jean Baptista Mugiraneza anaachia kule kombola na kwenda nje. Israel Patrick Mwenda, Isra wanagongeana hapa vijana wa KMC mabarobaro hawa. Ilikuwa ile nipe nikupe. Alichukua mpira mmoja akawa anaondoka kwa kasi akipiga baiskeli zile, akatambuka ya kwanza, lakini wakati anaendelea kuweka mipango mambo yakamharibikia hapo. Madhambi yanatendeka. Mpira ni faida kwa upande wa Dodoma Jiji FC. Kevin Kijiri alitaja ambao ni wazuri kwenye mipira iliyokufa. Ingiza moja moja ndani, mpira unababatiza mlinda mlango anaondoa. Nimekuambia ni mmoja wa wachezaji wazuri kwenye mipira iliyokufa. Angalia nafasi ambayo ameipoteza hiyo Dodoma Jiji. Uliingizwa mpira ukaenda ukawa nteleza kwa mlinda lango au ukampalia, unaweza ukasema hivyo, wakati anataka kudaka ukamtoka. Lakini wanaume wawili wakiendelea kusaka nafasi hatua ya robo finali. Chini kule Eric Vitalis Nkosi anajibu, bado madhambi yanatendeka ambacho aliambiwa na kocha wao. Samata anazunguka, anacheza tena Hassan Kabunda, na kataliwa, anamrejea tena Kabunda. Kijiri anaingiza mpira moja ndani kwa unakuwa huna malengo yoyote. Avusha mpira moja mrefu kule, anakamata mlinda mlango, lakini anaambiwa umefanyiwa madhambi na Charles Ilanfya. Alikwenda mzima mzima Charles Ilanfya. Mohamed Ali Samata, Kevin Kijiri cheza uzuri kweli kweli kipindi hiki cha pili. Vijana wa KMC mabarobaro hawa wamechukua umiliki wa kiwango kikubwa tofauti na mambo yalivyokuwa kipindi cha kwanza. Ilanfya Charles anaingiza mpira moja ndani kule, haya Kabunda inaondolewa, bado hajaondoka, anaachia mkwaju mmoja unakwenda nje. Kenny Ali Mwambungu ingizwa kona moja ndani kule, cheza mlinda mlango anaiondoa, anachua George Amani wao cheza sasa na Nasor Abdullah Daga anapoteza. Haya, watafanya nini?
Israel Patrick Mwenda anapoteza, piga ile chogo chemba. Henrik Vitalis Nkosi anasindikizwa na makofi ya mashabiki. Jazi yake nambari 44 juu ya mgongo. Na hii ndio tukio la mwishoni pale Mbwana Hamis Kibacha anaugulia maumivu. Justin Omali Bilali. Na hawa ni wale mashabiki wa Dodoma Jiji. Leo alipo lile goma lao kubwa lenye matarumbeta anabebwa. Haya, inaingizwa moja ndani moja kwa moja kwa kina kwenda kutoa kwenye mikono ya Peter. Kwa namna mambo yanavyoonekana ni ngumu kwa Justin Omar Bilali kuendelea. Haya, na kwa moja kwa anakiwa Kabunda Hassan ndani ya 18 anaitenga Israel Patrick Mwenda na kwenda nje. Mohamed Ali Samata anampenyezea Kenya Ali Mwambungu. Haya, Chazi Lamfia anatokea, nahodha yupo chini, mwamuzi anasema twende, ni football tu. Wako ndani, poteza nafasi Israel Patrick Mwenda. Mwenyewe analalamika, Mungu anipe nini? Alikwenda Kibacha akapotea hesabu. Chazi Lamfia akiwa katika utulivu hali ya juu akaweka V-pass. Patrick Israel Mwenda akapasia mawinguni ile. Kadi ya njano kwake Peter Manyika. Peter aliwaambia mwanzoni kabisa kwamba jamani, mambo ya kupoteza muda mimi siyapendi. Tajo Mwaikenda Elukaga, mmoja wa wachezaji ambaye ana majina yote ya kiasili, Lusajo Elukaga Mwaikenda. Hakuna yale majina ya wenzangu na mimi, utasikia si mtu anaitwa Constantino. Wewe ni Constantino wa wapi? Wewe unaitwa Maro. Anaanzisha shughuli ya mapema mapema, cheza na Ali Ramadhani Oviedo. Inuliwa mpira moja juu kule Hassan Kabunda. Haya, anawekewa Charles Lamfia, anakataa. Inamegwa tena pembeni huku. Mohamed Samata anaingiza ndani kwa konga kichwa, anapoteza nafasi ile. Hassan Kabunda. Mohamed Ali Samata aliutenga mpira mmoja mzuri kweli kweli. Charles Lamfia akaenda akaruka kawa mfupi. Dagashenko anakataa tena, piga tena chogo chemba Henrik Vitalis Nkosi. Chogo chemba ya pili ama tic tac. Abubakar Mfaume Ngalema, Sylvester Mkanga, Nasor Abdullah, Daga Shenko, Mapunda Peter Pasco, katikati tena Steven Sylvester Mganga, Omar Nasor Daga anawekewa Dickson Isaac Ambundo, kontrol yake imekataa kona. Mohamed Ali Samata giza moja tena ndani kule, anakwenda juu, mlinda mlango anaipaka mafuta, bado hajaondoka, wekwa ndani kwa poteza nafasi ile. Kenny Ali Mwambungu yule. Inawezekana ikawa ni siku mbaya ofisini hii kwa KMC. Tangu wamerejea kipindi cha pili wanafanya mashambulizi ya maana, lakini namna kumalizia inakuwa ni ngumu. Angalia goli lilikuwa halina mwenyewe. Ingiza mpira moja ndani kwa tokea mlinda mlango unamteleza pia. Bado Chazi Lamfia anatafuta njia, bado inababatiza Dickson Isaac Ambundo, anatoa tena sadaka. Haya, Kevin Kijiri anajitengenezea giza moja ndani kule, anagongwa kichwa, bado alikuwa ni Kenny Ali Mwambungu yule. Kona, wanafokeana wenyewe kwa wenyewe. Hapana, ni goal kick. Eric Vitalis Nkosi, Omar Daga, lakini mpira huo namba ambao unakwenda kwa mlinda lango, naye anausindikiza hadi nje. Ni kama anapoteza muda tu hivi sasa. Chogo chemba hiyo amepiga mbili Henrik Vitalis Nkosi, hizo chogo chemba ama tic tac ama wengine wanavyopenda kwa lugha ile ya Kimombo. Peter Pasco Mapunda anabadilisha upande kumtafuta Dickson Isaac Ambundo. Good control alichokifanya Mungu we, mlinda mlango amekamata. Ahmed Ali Samata anainua tena kumtafuta Charles Lamfia. Good control, miliki mzuri kweli kweli, lakini anaambiwa umefanywa madhambi, faida kwa mpira wa ikabu huo.
Kutana na Mbwana Kibacha, lakini pia akaja akaingia Steven Sylvester Mganga. Amekaa chini Steven Sylvester Mganga. Alikwenda kukaa chini yeye mwenyewe taratibu tu, na jezi yake nambari 20 juu ya mgongo. Anafanya nini wakati huu? Ingiza mpira moja ndani, kuna gongo kichwa na kwenda nje. Bwana Makata anapiga kelele kweli kweli. Anakimbia kwenda kwenye chaki kule ili akapoteze poteze muda akiwa anachukua mali, bado anauchukua tena yeye mwenyewe. Anaingia, analazimisha, anaingiza moja mpira jalo kule, lakini hakuna mchezaji yoyote wa Dodoma Jiji. Ali Ramadhani Oviedo. Haya, anakataliwa, bado anauchukua tena umiliki mwenyewe Ali Ramadhani Oviedo. Na hamisha upande wa pili wa uwanja huku kwake Dickson Isaac Ambundo anaweka kwenye pakacha. Naam. Dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ushindi ni kwa wenyeji Dodoma Jiji FC wakiondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC, na hivyo wanatinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi Nurdin Selemani nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Assalamu alaikum, Ramadhan Karim.